Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, huwa mnajiuliza, mimi huwa najiuliza sana, mnafikiri ni kwa nini yeye pamoja na muda wake wote wa utumishi kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini yeye hajaacha title yake ya ualimu? Leo tutatafuta mwarobaini, maadili, maadili, maadili. Hapo tumeacha msingi hapo. Turudi nyuma tufikirie mwalimu tulimpa kazi gani, na jamii inamuunga mkono mwalimu vipi kwenye kazi yake. Haya mambo mengine tunayoona leo ni madogo sana kama mwalimu amekuwa empowered, ni madogo sana. Tuweza tukadhani labda nchi tumefika mahala pagumu sana, pagumu sana, wala sio pagumu. Turudi tuangalie jukumu kubwa tulilompa mwalimu la malezi ya nchi hii na watoto. Tumuempower mwalimu, tumwache afanye kazi yake ya kulea watoto wetu, tabia zao na maadili. Na kwa sababu watoto hao wakishalelewa na mwalimu, tabia yao nzuri, maadili, utamaduni wa Kitanzania, wazalendo, wanajitambua hawa watoto. Mwalimu akifanya kazi yake ya pili ya kuleta ujuzi, maarifa ndani ya mtoto, stadi, mwelekeo, inakuwa rahisi sana, kwa sababu tayari mtoto ana maadili, mtoto anajitambua. Kazi ya mwalimu nayo inakuwa ngumu pale ambapo mtoto mwenyewe naye haguswi. Alithamini sana hadhi ya mwalimu. Hadhi ya mwalimu aliona ndio muhimu, kwa sababu aliamini mwalimu kama mwalimu ndio kila kitu katika ustawi wa taifa lolote duniani. Mwalimu. Maana huna injinia kama huna mwalimu, huna mwanasheria kama huna mwalimu, huna daktari kama huna mwalimu. Sema chochote katika taifa hili lazima uanze na mwalimu. Ndio maana mwalimu kwake lilikuwa ni jambo muhimu sana. Na mwalimu alimuona ni muhimu sana kwa sababu mwalimu huyu, kama nilivyotangulia kusema, ndio analiinua taifa, ndio analeta hawa watoto duniani wapite, wakipita kwenye mitaala ile wanakuwa Watanzania wenyewe na maadili na uzalendo wa Kitanzania. Mwalimu.
Lazima kila mmoja wetu ahakikishe malengo ya serikali ya kuboresha elimu ya msingi na sekondari yanafanikiwa. Hivyo, ili kuhakikisha kila mmoja wetu anawajibika ipasavyo na kutatua changamoto nilizozieleza hapo awali, naelekeza yafuatayo. Kila mmoja awe makini kuyasikiliza. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya washirikiane na viongozi wa elimu katika ngazi za kata, halmashauri na mikoa kuhakikisha kuwa walimu wanatambuliwa hadhi yao, wanatiwa moyo kulitumikia taifa lao na hawadhalilishwi na mtu yoyote. Wazazi wahamasishwe kuthamini kwa vitendo kazi ya walimu pamoja na kushirikiana vizuri na walimu katika suala la malezi na maendeleo ya taaluma ya watoto wawapo nyumbani na mashuleni. Kila kiongozi wa elimu katika ngazi ya shule, kata, halmashauri, mikoa ahakikishe anafuatilia ufundishaji wa elimu ya darasani pamoja na kutatua kero ya walimu kwenye maeneo yao ya kazi shuleni badala ya kukaa ofisini. Kila mwalimu ajiwekee malengo yake binafsi katika masomo anayofundisha na kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayeshindwa kupata umahiri uliokusudiwa katika somo lake ifikapo mwishoni mwa kila mwaka. 4. Viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri, kata na vijiji wasaidiane na watendaji wa elimu kuhakikisha wanafunzi wote wanahudhuria shule na kwamba suala la utoro shuleni linakomeshwa mara moja.
Ule mkakati tulikuwa tunasema kwamba operation ondoa zero, ile ilikuwa ni makosa. Operation ondoa zero maana kwamba unaweza ukahangaika upate masomo matatu mtoto hana zero, lakini ukakuta ana F zote. Lengo sio hilo. Lengo ni kumtaka mwanafunzi aweze kuelewa anachofundisha. Kwa hiyo mkakati ni wa kufaulisha.
Na jinsi gani ya kufaulisha ni kwamba mwalimu mmoja mmoja yeye na somo lake na darasa lake kuenda kusimama ahakikishe kwamba hana F katika somo lake. Anapofundisha ahakikishe kila anachokifundisha wale wanafunzi wake wamemuelewa, na kama hawajamuelewa ndio pale katika mpango, katika maandalio la somo kuna sehemu ya kutathmini. Je, katika ufundishaji wangu wanafunzi wangu wameelewa kwa kiasi gani?
Kama mkoa wa Mbeya, maelekezo ambayo tulio na serikali na TAMISEMI tutaendelea kuyatekeleza kwa kasi kubwa na kufanya mkoa wetu usonge mbele kama ambavyo mmeona tumeendelea kufanya vizuri hata kwa mwaka huu 2022. Hiyo ni wajibu wetu na tutafanya vizuri zaidi. Hicho ndio kinachoendelea.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.